Mambo vipi? Karibu sana kwenye YouTube channel ya EastAfricaTV. My name is Shinaida na asante kwa wewe ambaye umelike na umesubscribe YouTube channel yetu. Unajua umefanya hivyo ili upate interview kali na mashavu ya habari zote za kiburudani ndani na nje ya Tanzania ambazo zina happen. Na leo jamani, nimemshusha kutoka 254 nchini Kenya, naenda kama 10 Balls. Inakuwaje?
Kama K issue vipi?
Kama kaa.
Nashukuru.
Geukie huko kwenye kamera.
Okay.
Karibu Tanzania.
Nashukuru sana mazee.
Nataka nijue ni Mkenya, Mtanzania?
Okay, mi ni Mtanzania, half Tanzania, half Kenyan. So kote kote ni home. That's why unaona nadunda huku nadunda kule.
Musician.
Yeah, musician, mabiashara mengine pia.
Muziki wa Kenya na ukimix na Tanzania, nipe feedback zake zinakuwaje?
Najua wasanii wengi wa Kenya wako na pesa. Alafu wasanii wengi wa Bongo wako na majina. So
Hem tuache. Unamaanisha nini? Tuna Alikiba.
Yeah, mko na jina but Mko na jina but hao wote wanakuja kuchukua pesa hivyo.
Tuna Harmonize.
Yeah, sure, for sure. We build this artist.
Sisi ngoma zetu zinapenya hadi kwa kwenu zinatambaa. Nyinyi niambie hivi unajua huku ngoma gani ya mwisho ya Kenya ilishika namba 1 au namba 2 huku Bongo?
Unajua ngoma yangu yenyewe ni namba 3 hapo. Tunazungumzia ngoma yangu tu Niko Vyombo na Baba Levo. Ni namba 3. The last one Shavu ilikuwa namba 2. Bado tunaburuza pia. Yeah.
Okay. 10 Balls umesema wasanii wa Bongo hawana kitu. Wamebaki na majina. Hem tunyoshee maelezo kuhusiana na hilo. Hem tuache kidogo hapo.
Okay, unajua hii kitu iko tu sawa, yani iko tu wazi. Ushawahi ona Wakenya wanakamu hivi kuja kufanya show, but kuna wabongo kibao wanakamu vile kufanya show because wako na njaa, unajua. But Wakenya wako na pesa, unajua wako na, yani kwao everything, their system, oh, our system iko very very clear. Unajua? Yeah, although kuko na matatizo tatizo kadhaa, but it's not like here in Tanzania, but this is my country too. Naongea hivi cause nataka pale kulikuwa na mashida kuweze kurekebishika, unajua? Yeah, so Watanzania wengi ili iti akuwe bosi lazima Mkenya.
Hivi nitajie msanii wenu yoyote ambaye labda ana followers hata milioni 3 au milioni 4. Mimi nakwambia huku tuna Alikiba na milioni 5, tuna Harmonize na milioni 6. Inamaanisha hao ni wasanii wakubwa na majina yao makubwa na wanaingiza pesa nyingi. Wewe nipe kigezo chako nawe kimoja kiasi ambacho kufanya show.
Unajua kukuwa na followers kibao ama kukuwa na maviews kibao haidetermine wewe pesa ngapi kwa mfuko. Unajua kitu kaa hiyo. Kwanza watu wana buy views sasa hii, unajua? So pesa hazibongi. Kitu inabonga ni hustling ya mtu, unaelewa kitu kaa hiyo? Okay. Ile nilijua ile comment nyingine kwamba Kenya wajui kuimba Kiswahili poa, but Wakenya tuko tu fiti. Uko na pesa unajua huwezi hangaika vile. Unajua? So Wakenya wako ya hata vitu vingi, wewe unajua Kenya iko the best, iko far. But what I need, why I'm speaking this, for anyone ambaye anaangalia interview, nataka to correct pale tumekosea ama pale kuko na gap, tuweze fill hiyo gap ili tuweze kushindana zaidi. Unaelewa? Because end of the day wote ni mandugu, but sitakagi ile kitu nasema nikikamu hivi Kenya, nikika Kenya naishi poa, nikikamu Tanzania na kuwa na mambo mingi mingi, so inakuwa noma, inakuwa umeona kama Baba Levo. Baba Levo ni bonge la star sasa hii, unajua. But angalia Baba Levo kile kitu anabonga. Juzi yenyewe nilikuwa naambia Baba Levo, pesa zangu zimekwama mahali, hebu nitoe basi hiyo. Akaanza kunipea namba nianze kupigia watu wengine wanaomsaidia yeye ndo na mimi nisaidiwe. And just bullshit that. Unajua.
Sawa, umefanya kazi na Baba Levo, watu wanamchukulia Baba Levo mshikaji fulani hivi ambaye mapepe mapepe hajatulia, mcheshi mcheshi kidogo naye ana vurugu zake. Kwa kweli kwaje kufanya kazi na Baba Levo?
Baba Levo, I like this guy. He has energy. He's a little dramatic and yuko tu fit but anachekesha sana, but amenifanya vitu kadhaa, unajua ilifika time ya video mchizi ananiambia, namwambia oya, si ukamu hivi kwa video. Jamaa ananiambia unajua niko mbali sana, hebu nitumie tiketi ya ndege. Okay, mimi na management yangu tukamanage hiyo, tukamtumia tiketi ya ndege.
Na mchizi hajawahi posti hiyo ndege amepanda, ila juzi ameposti ile amepanda hapo hivyo. Unajua Baba Levo hawezi do kitu na asishow off, unajua. So hizo ni baadhi ya vitu kwa amenifanyia. Pia baada ya kuona nimemtreat vipoa, akasema, "Oh, unajua nini, Ten Balls, unaweza kukua shemeji." Nikaona okay, shemeji hakuna shida. Unajua hakuna mtu ambaye unaweza mshow vitu poa, ako labda na masista alafu akatae kukuwa shemeji. Kila mmoja anahitaji sister yake akuwe na mtu kidogo. Yeah, so ana vituko kibao, but all in all, kama msemo wake, video ni kali, ngoma inaitwa Niko Vyombo na ina trend hivyo huko.
Ah, kwa hiyo Baba Levo anataka kupa dada yake huyo shemeji yake, shemeji wa Baba Levo.
He said that, alisema hivyo.
Unachukua utaratibu gani sasa baada ya kaka mtu anakupa ruhusa kuchukupa dada yake?
Mimi nasubiri kukabidhi nipeleke zangu Kenya huko 254.
Watu wenye doo zao.
Yeah, unajua ukikuwa na doo hauhangaiki sana. Unaweza oa wanawake kibao. Yeah.
Na hili swala la Baba Levo kama amekuingiza mjini hivi kutapeli tunafanya naye kazi kama hivyo, kutumia tiketi za ndege, sijui pesa. Hili unalekaje sawa? Ni is true kweli Baba Levo anataka kuingiza mjini kama kutaka kutapeli hivi au?
Unajua yule ni mtoto wa mjini. Siwezi sema yes ama siwezi sema no, but nili understand the situation because I was there. I have been there where he is right now. So but imekuwa poa. Mimi nilikuwa tu na fanya kazi na yeye na project. Hata angesema nitume treni bado ningetumia tu.
Kitu gani ambacho kilikuvutia ukafanya kazi na Baba Levo?
Ah, unajua kwenye table walikuwa watu watatu. Walikuwa watu watatu kwa Baba Levo, alikuwa na Chidi Benz na TID. Hawa ni watu mi upenda. Na hawa ni watu wako na drama fulani. Mi napenda hizo vitu. Napenda hizo madrama drama fulani. Unajua? So mwisho wa siku tuka take Baba Levo akakam kwa table, tukamalizana naye biashara. Yeah.
Okay, sawa. Na baada ya Baba Levo ungesema tena msanii gani mwingine wa Tanzania ukafanya naye kazi? Maana mimi najua nafanya kazi na wa Tanzania ili wakupe stunt uende juu.
I'm already juu. Yeah, I'm already juu. Ukienda kwa bio yangu, I am an international artist. So I believe that because if you are a local, you can't know me. But if you are international, you have already know me. Who am I? Yeah? So natumia yeye kufanya kitu kama kuleta hiyo undugu. Kuleta, unajua mi ni mtoto wa kote kote. So half of my family, they are here, half they're still there. So nachukua Baba Levo, nachukua na au wengine, na tayari niko na collabo zingine pia zina come through, na niko na EP inaitwa The Rise Again, na hii ni nyimbo number 4. Ziko zingine zinakuja, wasubiri tu hapo, ma surprise kibao zinakam.
Ah, sema mwanangu, sema una mbwembwe hii style, nywele, vitu vingi, pete pete mbili. Hii style gani mzee baba?
Hii inaitwa mapesa mingi. Najua so fake is, yeah. Yeah, alafu thamani yake ni mingi, but singependa kutisha watu, acha tuishi tu hivyo.
Ah, hebu tuambie na hiyo kabisa kwenye kamera hizi. Jamaa na pete. Thamani yake tunataka.
You see this one?
Unaipata hiyo?
Hii ni pete inavaliwa na Pope from Rome. Silver original. All these jewels are original. So I think that is my little secret. Let's keep it on back. Yeah.
Wasanii wa Bongo bana hapo hapana.
You see what you see yourself, yeah? Yeah. Yeah, thank you.
Cha mwisho wa kumalizia kwa mashabiki zako na soko lako la Bongo sasa hivi ungependa kuambiaje?
Okay, mi napenda ambia watu wasupport kitu poa, unaelewa? Then acha tukue example ya kuweka the system poa, wale wanakam najua wakuje kupita kwa barabara fiti. So tushirikiane, tufanye kazi poa, wote ni mandugu. End of the day we are African, we are all have a black skin color. So Mashabiki wote mnacheki mimi.
Shemeji ya Baba Levo.
Yeah, na mimi ndo shemeji yenu, nachukua mtu napeleka kule kama vile mlivyotoa kule mkaleta huku. Yeah. Then kama unajua mimi right now 10 Balls, you will never never be disappointed kunijua. Nenda kwa YouTube 10 Balls, angalia hizo vitu ziko hapo. Yeah.
Asante sana.
Nashukuru mazee.